Karibu Tuzo Online.
Everyone. I think for try my team because we have one derby.
Naam, huyu ni kocha wa Simba Roberto Vieira akiwa anazungumza mbele ya waandishi wa habari mambo mbalimbali kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Singida Big Stars.
It's very important for the clubs, for the fans, for the players. I think I prepare very well my program this week
Roberto ambaye amerejea kutoka kwao Brazil amefanya mazoezi na timu hapo jana na leo ameweka wazi kwamba mipango yao kuelekea mchezo huo ni kuhakikisha Simba inaendelea kupata ushindi.
for winner, but I respect too much my opponents because derby is derby. In football, everything is possible. I think it's good. Try tomorrow
Kocha Roberto amezungumza kwamba hawafahamu sana Singida Big Stars, lakini ana benchi la ufundi kubwa ambalo linamsaidia kuweza kujua wapinzani wake hao wakoje.
because have one derby. I think good stage for the future for Champions League. Okay, I think my objective every time is give opportunity for the best player.
Utakumbuka mchezo wa kwanza Simba dhidi ya Singida Big Stars wakiwa ugenini ulimalizika kwa sare ya bao 1-1.
Okay, I have my style. I have Simba. Simba have a good strategy. We play offensive. I like too much give priority for good compactness in middle field, and the best player go start the game.
Kwa hiyo kocha Roberto yeye amesema Simba ni timu kubwa, Simba ni timu ambayo inacheza mpira wa malengo, inacheza kwa kasi, kushambulia kwa kasi, kukaba kwa umoja, na hilo ndio lengo lake kubwa, kuhakikisha timu inacheza hivyo, ikiwezekana kucheza vizuri, lakini matokeo ni kitu cha muhimu zaidi kwa timu inapocheza.
Okay, I think a good opportunity for my players show their capacity inside the pitch. I think it's good. I prepare my team in my mind, don't have another objective. Okay, I like too much play offensive and play well and win. It's my objective every game. Now I have condition for use different players.
Kwa hiyo anatamani kuona Simba ikiendelea kupata matokeo chanya, na hayo ndiyo ataifanya Simba kuendelea kuwa timu kubwa.
Okay, I think tomorrow start one good opportunity for me and for the club.
Na kuhusu kikosi ambacho atakipanga, amesema atafanya maamuzi ya mwisho hapo baadaye na kujua wachezaji wake 11 ambao wataanza kwenye mchezo dhidi ya Singida Big Stars ni wepi na wale ambao watakosekana.
Try good players, new players, and my objective will be every time good performance, play strong without ball, okay, and win. It's my objective. About the players, okay, I go decide today, this afternoon, my 11 key players for start game, okay, and they come for press conference too, is nice, but I go decide this afternoon my 11 players, okay?
Hawezi kuweka wazi kila kitu, lakini atafanya maamuzi hapo baadaye, na anaamini Simba ina wachezaji wengi, ana kikosi kipana, wale wachezaji wake muhimu wote wapo tayari kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya Singida Big Stars. Endelea kumsikiliza kocha Robertinho akizungumzia mchezo huo.
I have one technical staff, you know. I have nice professionals about the statistic, okay? I respect too much my opponent because one derby, derby is derby, everything is possible. But I believe too much in our capacity, okay? And in my players too, because one important point for Simba now is consistency of positive results. It's for me, it's very important, you know, okay? I wish for tomorrow, play well and win. I don't have another result for me. Listen, I go try to this afternoon, okay? I go decide this afternoon about the players, okay? But I cannot talk everything now here for everyone, okay? Because it's private decision, okay? But this afternoon I decide everything about the 11 players, the key players for starting game tomorrow, okay?